Kuna wale vijana zamani ambao wakati hakuna daraja hapa walikuwa wanavusha watu pale kwa shilingi 200 200. Sasa hivi baada ya daraja hili linajengwa hapa, hiyo fedha hawana tena. Nimeambiwa wanakaba mama zetu. Uongo kweli? Mnasikia mambo hayo? Sasa muache kuwakaba mama zetu, ni wazazi wetu wale. Kwa hiyo nimetoa maelekezo pia kwamba na RPC yuko hapa ambaye ndio anasimamia usalama wote wilaya ya Temeke. Wao ni wamekaa kimkoa, kiusalama ni mkoa wa Temeke. Na tunaye pia OCD, tunaye pia polisi wa kata wa hapa. Kwa hiyo watakuja mapema iwezekanavyo ndani ya siku hizi mbili kuweka vikao pamoja na ninyi, wakiwepo na watendaji wa mtaa na kata na afisa tarafa, mweke mpango bora wa kuondoa kabisa vibaka hao ambao wanasumbua wazazi wetu, mama zetu na baba zetu, ili na wenyewe wafurahie matunda ya daraja hili, sio akipita hapa akasumbuka. Najua kabisa zamani walikuwa vibaka ni wengi, wamepungua. Kwa naomba niwapongeze vijana wa Keko, wamefanya kazi nzuri, mjipigie makofi na viongozi wenu mmesimamia. Sasa mpaka tupofikia hapa haitoshi, ongezeni kidogo nguvu. Nimeongea na vijana wa Keko, wanasema kwamba wanao wapokonya wazazi akina mama na akina baba ni watoto wao hao hao. Kwa hiyo watoto wanaonea mama zao na baba zao na kaka zao na wadogo zao na dada zao.
Na kaka zao.
Keko wewe, kumbe mnafahamu ninyi. Sasa mimi nataka tuishi kwa amani wote hapa. Kwa timu yangu ya usalama ndani ya siku mbili itakuja hapa kusimamia hayo na mtoe ushirikiano. Lakini hata umizi wa mtu tutamwambia kwanza acha. Kwanza acha. Ili aache. Wanasema mama mkanye, baba mkanye. Usianze kumpiga kwanza. Kwanza kanye. Kwa tutaambia acheni kwanza. Na nyinyi mnawafahamu, si ndio? Nikitoka hapa mkawaambie DC amekuja na wapenda, anasema acheni kuwanyang'anya simu wazazi wetu, mama na baba zetu. Kwa hiyo mnisaidie kuwaambia. Lakini timu itaundwa ili tuweze kumaliza mambo na siku mbili.